Ni mwezi wa 11 na ukabidhi kwenye mikono yako Baba, niendelee kuwa salama, niendelee kuwa salama kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kusema, endelea kusema, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa mwezi mpya, asante kwa mwezi mpya. Kila kitu cha kwangu kiwe kipya, biashara zangu ziwe mpya, afya yangu iwe mpya, hatima yangu iwe mpya. Ongea na Mungu aliyekupa neema hii, ongea na Mungu aliyekupa kibali hichi. Mungu amekutetea wewe na uzao wa tumbo lako na biashara zako na kazi zako. Mwambie asante Mungu, asante Mungu, maana sio akili yangu hii, maana sio nguvu zangu hii, Mungu umenisaidia. Endelea kumwadhimisha Bwana huku ukimwambia asante, asante Yesu, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Mwambie Mungu nasema asante, nasema asante, umenitetea. Mwezi wa 11 huu nimeingia kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante Bwana kwa neema ulionipa. Moyo wangu umejaa shukrani. Asante Yesu, asante Yesu. Mwambie Mungu asante. Hebu mwabudu Bwana kwa nyimbo hii, tumwambie Mungu asante. Tumeingia mwezi wa 11 tukiwa salama na tunaamini utavuka mwaka ukiwa salama. Mwambie Mungu asante kutoka ndani ya moyo wako. Tazama, biashara zipo salama, kazi ipo salama, ofisi yako iko salama. Ni neema ya Yesu Kristo hiyo. Kwa nini usimwambie Mungu asante asubuhi ya leo?
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Inua mikono juu, mwambie nasema asante. Nasema kwa wema wako, zako milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako
Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Ninaomba niwakabidhi kwenye mikono yako Yesu. Ninaomba ukae. Msalimie jirani yako, mwambie karibu sana nyumbani mwa Bwana. Andika hivi: msingi kwenye eneo. Msingi kwenye eneo. Utaona kama ni eneo la biashara, kama ni eneo la kazi, kila mahali panakuwa na msingi wake. Andika msingi kwenye eneo. Najua huko hapa kuna mahali umetoka, aidha nyumbani kwako au umepanga mahali ndipo ulipotoka kwenye eneo. Lakini najua pia kuna mahali unafanya biashara, unafanya kazi. Najua pia kuna mahali pale kwenye mazingira yako, pale kwenye ile eneo kuna msingi wake. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 16:34. 16:34.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
Akajenga Yeriko. Yes. Sebu.
Sawa na neno la Bwana.
Amen. Sasa neno la Bwana kwa Yoshua mwana wa Nuni. Sikiliza mtoto wa Mungu uliye hapa. Katika siku zake Hieli, katika siku zake, manake huyu Hieli Mbetheli alikuwa anaishi ndani ya Yeriko. Alikuwa anaishi siku zake ndani ya mji wa Yeriko. Yeriko ambayo tayari ilikuwa imelaaniwa na neno la mtumishi wa Mungu Yoshua. Hieli anaishi pale, lakini akiangalia mazingira aoni ya kwamba yako sawa. Hieli anaamua kuijenga Yeriko, lakini nyuma kuna neno la kinabii lilitoka kwa Elisha, atakayeinuka kuijenga Yeriko atafiwa. Hieli anaamua kuijenga Yeriko, na ndivyo inavyokuwa. Anapoweka msingi mwanae mmoja anaondoka, anapokuja kuweka msingi mwingine, anakuja kuendelea tena mwanae mwingine anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu Yeriko ilikuwa iko chini ya laana. Msingi wa Yeriko ulikuwa ni laana ambayo ilitamkwa na mtu. Mambo hayaendi tena vizuri kwa sababu kuna laana iko pale. Hieli anaamua sasa kupambana na ile laana kwa kuweka msingi mwingine juu ya Yeriko. Na tayari alishaambiwa atakayeinuka kuijenga Yeriko atafiwa na mzao wake wa kwanza. Hieli amefanikiwa. Mtoto wa kwanza ameondoka, akaweka misingi yake, akaweka milango, wa pili akaondoka. Hiyo habari imeishia hapo. Lakini Biblia inasema sawa sawa na Joshua. Sikiliza hii habari inapendelea kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, twende Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Watu wa mji wakamwambia Elisha,
Sikiliza kanisa la Mungu. Watu wa mji wanamwambia Elisha, hey, angalia, twakusihi.
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
Wanasema hivi, mahali pa huu mji ni pazuri. Na ni kweli ni pazuri, kwa sababu kuna mtu aliweka tena msingi kwa kufiwa na mtoto wake wa kwanza, na akaweka malango ya mji ule kwa kufiwa na mtoto wa pili. Mahali pale ni pazuri. Endelea.
kama Bwana wangu uonavyo,
Kama Bwana wake aonavyo,
lakini maji yake hayafai,
lakini maji yake hayafai
na nchi huzaa mapovu.
na nchi inazaa mapoza. Kwa nini? Huu mji ni mzuri, umetengenezwa tena vizuri, lakini maji yake hayafai. Kwa nini maji hayafai? Kuna nini pale? Kuna watu wameuawa, kuna damu ya vijana watoto wawili wamemwagika. Ukisoma hapa tuna Elisha anaenda kwenye kile chanzo cha yale maji kuyaponya, lakini wenyeji wa mji, wenyeji wa Yeriko wanaambia Elisha, Bwana, kama unavyoona hapa ni pazuri, yani pale kwako kama panavyoonekana ni pazuri, kwenye ile biashara, eneo lako la biashara kama panavyoonekana ni pazuri. Kila watu wa mji wanamwambia Elisha, kama unavyoona Elisha, mahali hapa ni pazuri, shida ni moja tu, ardhi inazaa mapooza. Unajiuliza, hapa ni pazuri, mapooza yanatoka wapi? Kumbe kuna mtu alimwaga damu ya watoto akajenga mji wa Yeriko. Najaribu kuleta kwenye maisha yako ya kawaida. Unaweza ukaona una sehemu nzuri kabisa pale nyumbani pazuri, lakini kwa nini watu hawafaniki? Kwa nini watu wagonjwa? Kwa nini watu wana shida pale? Kumbe kabla hujaingia kwenye ile eneo, kabla hujamiliki ardhi hiyo, kabla hujaweka makazi hapo, kuna mtu alimwaga damu pale, kuna mtu aliua pale, kuna mtu alitenda mabaya pale. Ardhi ile ipo kwenye laana. Ndio wewe ukaenda kuweka fremu yako ya biashara pale, ndio wewe ukaenda kufungua ofisi ya kampuni yako pale. Unajiuliza, kwa nini hapa hakuna mafanikio? Kwa nini hapa tunaenda kwa ugumu? Kumbe nyuma, kabla hujaingia pale, sawa sana Yeriko, Hieli akajenga misingi, akajenga Yeriko, akasababisha mji, lakini akaondokewa na mtoto wake wa kwanza. Damu ya mtoto wa kwanza ikamwagika. Anakuja kuweka misingi, mtoto anakuja kuweka milango, mtoto wa pili anaondoka. Elisha aliwahi kusema hivyo, manake mji wote wa Yeriko na uzuri wake na fahari zake, lakini ulikuwa uko chini ya nini? Laana. Kwa hiyo yote ambaye anainuka kufanya kazi biashara Yeriko anaingia kwenye laana kama tu msingi bado Wao walikufa, yani damu ilimwagika. Elisha anapopewa taarifa hizo sasa, Elisha anaamua kwenda kwenye chanzo cha maji. Kwa nini kwenye chanzo cha maji? Elisha anaamua kwenda kwenye chanzo cha maji, na Elisha anasema kuanzia leo nimeyaponya maji haya, hapatatoka kufa kufa wala mapooza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana apewe sifa. Hapa ni baada ya muda mrefu. Biblia inasema zaidi ya miaka 500 ilipita tangu Joshua atamke laana ile juu ya Yeriko. Anapokuja Elisha ni miaka mingi baadaye, ardhi ipo kwenye laana. Arieli anaishi pale, anaona mambo hayako vizuri, anataka kujenga. Arieli anajenga Yeriko, mtoto anaondoka. Inawezekana Arieli akawa haelewi kama ambavyo wewe huelewi kwenye eneo hilo unapofanya kazi, kama wewe huelewi kwenye eneo hilo ulipofungua ofisi yako, kama wewe huelewi kwamba ile ardhi ya pale kuna mtu alimwaga damu pale, kuna mtu alitamka laana pale, kila kinachofanyika pale hakikupi matokeo yoyote. Ardhi imelaaniwa. Ukifuatilia yule aliyetamka laana ambaye ni Joshua hayupo, ameshaondoka muda ule. Anakuja mtu mwingine kuijenga ile laana ikufutika pale. Alipoanza kuweka msingi wa kweli, tamko mzaliwa wa kwanza ataondoka, akaondoka. Anapokuja kuweka malango yake wa pili anaondoka. Baadaye tena wazee wa mji wenye mji wao wa Yeriko wanamfuata Elisha, wanaambia Elisha, unapoona hapa ni pazuri kama unavyoona, lakini shida yetu hapa ni nini? Alisema shida nini? Sijakusikia. Sema shida nini? Maji yake hayafai na ardhi inatoa mapooza. Manake akilima hapati kitu, akifanya biashara hapati kitu, ardhi inazaa mapooza, kufa kufa. Mimi nataka kukuambia kila mahali kuna msingi wake, kila mahali kuna msingi uliosimamisha eneo lile. Akaweka msingi wa Yeriko kwa kufiwa. Kama msingi ni kifo uliowekwa pale, hakuna tena mafanikio katika ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa neno la mtumishi wa Mungu Elisha akasema ameyaponya maji yake. Kumbe hata kama umeinua ardhi mahali, hata kama umefungua ofisi mahali, tambua unahitaji sana mtumishi wa Mungu kufika pale kutamka neno. Ujui kabla hujawewe pale, hujakuwepo pale, nini kilifanyika. Sawa sawa na watu wa Yeriko hawa, wanaona tu mapoza, wanaona tu kufa kufa, hawajui kumbe kuna neno lilitoka huko nyuma. Maji kufa kufa, ardhi mapoza, hakuna kitu. Neno lilitamka. Piga picha kwenye kazi za mikono yako, piga picha pale ulipo, nini kinachoendelea pale. Kwa hiyo usishangae unapoona unaenda kwa ugumu mahali, inawezekana adui, watu wabaya waliwahi kutamka juu ya ardhi ile, na leo pamefungwa pale. Mtu yuko pale afanikiwi jambo lolote, watoto wako pale, kabla umri fulani kufika wanakufa, mambo hayaendi vizuri, kumbe ardhi imelaaniwa. Kwa nini? Damu. Sema damu. Damu ilimwagwa. Samueli wa pili sura ya 21 mstari ule wa kwanza. Twende.
Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza.
Sawa.
Anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi
Kulikuwa na njaa siku za Daudi.
muda wa miaka 3
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda miaka 3. Anasema mwaka mwaka kwa mwaka.
kwa mwaka.
Sikiliza kanisa, ngoja nishe, tutaendelea.
Naye
Daudi ameingia kuwa mfalme. Daudi amekuwa mfalme. Anapoingia kwenye utawala anakutana na njaa. Miaka 3 mfululizo njaa. Daudi haelewi hichi ni kitu gani. Yaani ameingia kwenye mamlaka baada ya mfalme Sauli kuwa ameondoka. Daudi anachukua mamlaka. Mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, wa tatu njaa. Daudi akajua hii Sio kawaida, kuna shida. Daudi anaenda kutafuta uso wa Bwana. Maanake Daudi anaenda kumuuliza Bwana Mungu, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini nimeingia hapa na njaa imekuwa kali namna hii? Mungu anamwambia hivi, ni kwa sababu ya Sauli aliua Wagibeoni. Utasoma hapa. Sababu ya Sauli aliua Wagibeoni. Kuna kabila linaitwa Wagibeoni. Sauli aliwaua. Sauli alipoua Wagibeoni, damu ikamwagika pale. Na Sauli ameondoka muda ule. Daudi anaingia kwenye utawala. Daudi akukaa kwenye nafasi ile, damu iliyomwagika pale ya Wagibeoni ikaifunga ardhi, njaa ikaanza miaka mitatu mfululizo. Daudi haelewi kama ambavyo wewe huelewi, kwa nini mimi nimeweka mtaji wangu pale kwenye ile kampuni, kwenye ile frame, kwenye ile biashara, kwa nini mtaji umefilisika? Damu ilimwagwa pale, uhai wa mtu uliondoka pale, uhai wa Wagibeoni uliondolewa na Sauli pale. Baada ya uhai kuwa umeondoka, ile damu ikaanza kufuatilia utawala. Sauli alikuwa mtawala, anaondoka kwenye utawala. Sauli anakaa nje ya utawala. Daudi anakuja kwenye utawala, ile damu inadai, ile damu inaongea. Daudi anaenda kumuuliza Jehova. Hebu anza upya sasa maisha yako.
Anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka.
Siku za Daudi, muda wa miaka mitatu, yaani mwaka kwa mwaka, hamna kupumzika, miaka mitatu, mwaka kwa mwaka.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Naye Daudi ikabidi sasa utafuta uso wa Bwana.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli
Bwana akasema, ni kwa ajili, sikiliza mtoto wa Mungu, ni kwa ajili ya mfalme Sauli ambaye muda huo hayupo kwenye madaraka. Ni kwa ajili ya yule mzee aliyekuuzia kile kiwanja, muda huo ameshafariki. Ni kwa ajili ya Sauli ambaye hayupo, lakini alimwaga damu. Pale uliponunua, pale ulipojenga, kuna mtu alimwaga damu pale na hayupo sasa. Wewe ndio umeenda umesema nimepata ardhi nzuri, nimejenga nyumba nzuri, lakini mtoto anakufa, watoto wagonjwa, shida iko pale. Daudi alipoona hali kama hiyo, anaenda kumuuliza Bwana Mungu. Mungu anamwambia, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini tuko hivi? Mungu anamjibu, ni kwa sababu ya nini?
ya Sauli
Ya Sauli. Alifanya nini?
na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni.
Nyumba yake ina nini? Ina damu. Kwa kuwa aliua Wagibeoni. Wagibeoni hawapo muda ule, amewaua baadhi ya watu wa kabila ya Gibeoni, amewaua. Na Sauli mwenyewe hayupo, lakini nyumba yake, eneo lake lina damu. Tayari msingi wa nyumba ya Sauli ina damu. Alikuwa wapi? Alikuwa mfalme, anakaa ikulu. Daudi anaingia naye anakuja kuwa mfalme, anaenda kukaa ikulu. Anapoenda kukaa ikulu Daudi, mambo hayaendi tena, njaa mfululizo. Daudi ana hekima, Daudi ana akili, akajua hii sio kawaida. Anarudi kumuuliza Mungu, ni kwa nini? Mungu anampa majibu, unachokiona hapa, aliyekutangulia, aliyewahi kukaa kwenye hicho kiti, aliyewahi kuishi hapo, aliua Wagibeoni, aliua watu. Matokeo yake nchi ina njaa. Piga picha kwenye kiti chako cha ofisini pale kazini, kabla hujaambiwa wewe kwa ndo utakaa pale, nani alikaa pale na aliyekaa alifanya nini? Umepata barua ya uteuzi, umeteuliwa, unaenda kukaa mahali unaenda unashangilia, ninakaa hapa. Kumbe kuna mtu aliondoka, kumbe kuna mtu pale pale ulipokaa alifanya vitu vingine, alimwaga damu pale, alikuwa anafanya ushirikina pale, alikuwa anafanya mambo pale, na wewe unaenda kukaa. Ndugu yangu, hautoboi. Labda umuombe Mungu, afu Mungu akupe neema ya kujua kilichoko pale. Baada ya pale uombe sasa kiweze kuondoka. Lakini ukienda ukakaa tu, umekaa wewe ni mahali. Sio kila mtu ameokoka, na hata kama ameokoka, wewe huna uhakika kama ameokoka kweli. Wewe ulikaa njiani unajua ameokoka kweli? Ni siri iko kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo unapokaa mahali, unapojenga mahali, unapofungua ofisi mahali, elewa, tambua kabla hujaenda kuna mtu alikuwa pale.
Yoshua aliulaani mji ule, Yoshua akaondoka. Baadaye nchi inaanza kuzaa mapooza kwa ajili ya damu ya watoto wawili wa Ayeli walimwagika pale. Hadi anakuja tena, anakuja Elisha baadaye. Joshua yupo. Elisha anaenda kwenye chanzo, hapo asema nimeponya nchi, nimeponya haya maji, hakuna mapooza tena. Maana pale ndipo aliponyamazisha ile damu ya wale watoto wawili. Kwa nini? Nabii alitamka, watu wa mji wa kuona mambo yaende wakaenda kwa mtumishi wa Mungu. Nisikilize vizuri na nisikiliza hapa. Kila mahali kuna msingi wake. Kila eneo, hata kama ni shuleni. Yaani wewe umefaulu sasa darasa la saba, matokeo yametoka, umefaulu, mtoto anaambiwa anaenda shule fulani. Lakini pale anapoenda, elewa kuna msingi wake pale. Huyo amemaliza sasa sekondari, anaenda chuoni, pale anapoenda kuna msingi wake. Yaani amemaliza anaenda kazini, pale anapoenda pia kuna msingi wake. Omba, tamka neno wewe mwenyewe. Ukishindwa, tafuta mtumishi wa Mungu atakusaidia. Kwa nini usimpigie Yesu Kristo makofi? Kwa nini usimpe Mungu utukufu? Ngoja nikutoe hapa nikulete mahali pengine. Hebu soma tena maisha haraka haraka, huo mstari mmoja tu. Hiyo habari utaisoma wewe, ni ndefu sana.
Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Wagibeoni. Wagibeoni hawapo, kile nyumba ina damu. Sauli ni mfalme, ametoka kwenye madaraka, Daudi ameingia pale, ile damu haijamwacha. Narudia tena, popote unapofanya kazi ya mikono yako kuna msingi wake pale. Anyway, nikutoe hapo sasa nikuonyeshe kitu kingine, na nadhani tutaomba kutokea hapo. Samueli hiyo ya kwanza, ya pili, msemesha andiko la mwisho, sitoenda mbali. Samueli wa pili sura ya 3. Samueli wa pili sura ya 3 fika.
Mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, anasema basi Yoabu na Abishai nduguye
Ndio. Basi Yoabu na Abishai nduguye
walimuua Abneri, kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni.
walimuua Abneri, kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni. Hapa hujaelewa, nikuelekeze. Kuna watu watatu hapa. Mtu wa kwanza anaitwa Yoabu, wa pili anaitwa Abishai, alafu wa mwingine Abishai alikuwa ndugu yake anaitwa Asaheli. Lakini hapa kuna mtu anaitwa Yoabu. Yoabu aliwahi kumuua Asaheli. Kuna mahali kuja kusoma huku mwanzoni unaona hiyo vita, Yoabu anamuua Abneri anamuua Asaheli. Ndugu zake hawa wawili ambao ni Yoabu na Abishai wakataka kulipiza kisasi cha ndugu yao. Kwa hiyo wakatafuta mazingira kumkamata Abneri. Sikiliza, damu ya Asaheli imemwagika, amekufa. Yoabu anaendelea na maisha yake, lakini baadaye hawa ndugu wa Yoabu, hawa ndugu wa Asaheli ambao ni Yoabu na Abishai wakatafuta namna ya kumuua Abneri kwa kuwa Abneri aliua ndugu zake. Baada ya kuambia haya sasa, anzia ule mstari wa 24 hadi 27. Twende pale. Samueli wa pili 3:24 hadi 27.
Mstari wa 24 na 20 mpaka 27.
Ya alafu ndio
Neno la Bwana linasema, basi Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje?
Yoabu akamwendea mfalme akasema, umefanyaje?
Tazama, Abneri amekuja kwako,
Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu?
mbona umemruhusu? Naye amekwisha kwenda zake.
Naye amekwisha kwenda zake. Anayeongea hapo ni nani? Yoabu. Anaongea na mfalme, anaambia huyu Abneri Leo amekuja kwako Mfalme Daudi, mbona umemruhusu anaondoka kwa amani? Yoabu ni amiri wa jeshi, ni shujaa wa Daudi. Anaenda mwambia mfalme kwamba huyu Abneri amekuja, lakini huyu Abneri, wewe mfalme, mimi alimuua ndugu yangu. Twende tena, endelea.
25.
Twende.
Wewe wajua Abneri mwana wa Neri ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajua yote uyatendayo.
Ehe. Ehe. Yoabu anaendelea kumwambia mfalme, huyu amekulaghai.
Wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira, lakini Daudi alikuwa hana habari.
Ehe. Lakini Mfalme Daudi hana habari. Lakini Yoabu akakusanya watu wakaenda kumrudisha Abneri bila mfalme kujua. Abneri alijua kusema nimeshatengeneza na Daudi, hapa ni amani tu. Tena kwenye mji wa Daudi. Sikiliza kilichotokea pale. Twende.
27. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya Asaeli ndugu yake.
Akampiga mkuki wa tumbo akafa. Amejilipizia kisasi, lakini kwa ajili ya damu ya Asaheli. Tena hapa damu nyingine inamwagika kwenye utawala wa Daudi, na damu inapomwagika hiyo, Daudi anapigana na huo msingi wa damu. Nasikia maneno ya Daudi anaposema hapa, wakamuua Abneri, damu ya Abneri inamwagika pale. Daudi baada ya kuona damu imemwagika, anajua damu imemwagika, nini kinatokea. Daudi anaanza kusema kinyume na ile damu imemwagika pale. Alisema neno gani Daudi? Twende.
28.
Ehe.
Hata baadaye Daudi aliposikia akasema,
Akasema, sikiliza, akasema mimi
ni mfalme na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana.
ehe. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu anachotaka kusema Daudi, ile damu iliyomwagwa kwenye ufalme wangu, mimi sina hatia na ile damu, sina hatia na ile damu. Ile damu imemwagwa ndiyo kwenye ufalme wangu, lakini aliyemwaga ni Yoabu. Anajitenga na ile nguvu, laana damu ambayo ingeenda kuweka msingi mwingine kwenye eneo la ufalme wa Daudi. Twende, endelea.
Anasema na imwangukie Yoabu kichwani pake
Hiyo damu sasa imwangukie Yoabu kichwani pake.
na nyumba yote ya babaye.
Kwa nini anasema nyumba yote ya babaye? Damu imwangukie Yoabu kichwani kwake, lakini na nyumba yote ya babaye. Yaani wewe umezaliwa sasa kwenye ukoo wa Yoabu na haufahamu kama Yoabu aliwahi kuwa mtu, lakini kwa kuzaliwa kwenye ule ukoo wa Yoabu, Daudi asema damu imwangukie Yoabu na watu wote wa kwenye eneo, wa kwenye nyumba ya Yoabu. Mimi ni Yoabu, nimefanya haya kule, lakini ile damu ingie sasa kwa ndugu zangu wote bila hatia yoyote, wanaingizwa kwenye hii laana. Kwa nini? Damu imwagwa mahali. Twende tena, endelea tena.
Anasema tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu.
Hiyo nyumba ya Yoabu, hapo unashangaa kila mtu kwenye familia, kwenye lile eneo la Yoabu anatokwa na damu. Kwa nini hivi? Kwa nini inakuwa haya? Kumbe kuna mtu alimwaga damu mahali, na laana inatamkwa, na mfalme Daudi anaepusha laana hiyo kwenye ufalme wake. Anasema hiki kilichofanyika kirudi juu yake Yoabu na nyumba yote ya Yoabu. Endelea kusoma.
Anasema au aliye na ukoma
Hivi unafuatilia haya ambayo yanatamkwa kwenye nyumba ya Yoabu, kwenye nyumba
ya Yoabu.
ya Yoabu. Yaani hichi kiende kwa kila mmoja. Kwa mfano huyu bwana hapa anaitwa Omega, Omega Yoabu. Kwake damu itakuwa inamwagika. Yule pale anaitwa Elia, Elia Yoabu, Damu inamwagika kule. Huyu bwana anaitwa Amesha Yoabu. Hivyo nyumba ya Yoabu imeingia kwenye laana, lakini mtu huyu mmoja aliyemwaga damu. Endelea tena.
Anasema au mwenye kutegemea fimbo,
Au mwenye kutegemea fimbo. Endelea.
au mwenye kuanguka kwa upanga,
Mwenye kuanguka kwa upanga.
au mwenye kuhitaji chakula.
Kwa nini anakuwa haya? Kwa sababu tayari eneo la Yoabu na familia yake inawekewa msingi mwingine pale. Kwa hiyo inakuwa msingi wa hii familia, asikosekane mwenye kutoka damu, asikosekane mwenye ukoma, asikosekane mwenye kutegemea fimbo, asikosekane. Pale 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 watu wote wa kwenye nyumba ya Yoabu historia yao inabadilika. Yaani anashangaa tu anaanza kutoka na damu, anashangaa tu, anashangaa tu, mbona hii nafanya biashara lakini sina chakula. Kumbe kuna mtu mmoja alifungua mlango, damu ikamwagika mahali, laana ikaingia pale, msingi wa ile familia unabadilika. Atakayezaliwa yule kutoka kwa Yoabu atakuwa na hizo shida. Hebu tuendelee tena Meshaki hadi ufike ya mwisho. Soma 29 haraka.
29.
Soma tu yote 28, 29 haraka haraka. Maliza.
Basi Yoabu, 29. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye.
Tena
Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula.
moja, ya pili, ya tatu, ya nne. Hawa watu kosa lao lilikuwa ni nini? Yaani watu wa nyumba ya Yoabu kosa lao lilikuwa ni nini? Hawana kosa. Lakini mtu mmoja alifungua mlango akamwaga damu, familia, nyumba yote imeingia kwenye laana hii, imeingia kwenye shida. Ndicho nachokwambia wewe unanisikiliza na unanitazama. Unapoweza kuona vitu haviendi sawa, inawezekana kabisa ikawa sio wewe, kama ilivyo kwa watu wa nyumba ya Yoabu. Hawakushiriki, lakini mtu mmoja tu alimwaga damu ya mtu pale, anabadilisha msingi mzima wa eneo wa nyumba ya Yoabu unabadilika wote. Watu wanaanza kuwa na shida, wanatoka damu, wanategemea fimbo, hawana chakula, wanaukoma, msingi unabadilika. Sasa kama kwako imefanyika hivyo, tuombe leo kuvunja msingi kwa jina la Yesu Kristo. Msingi wa eneo lolote, iwe kwenye kazi yako, kama kuna chochote, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba.
Ya biashara zangu, ya maisha yangu, nabomoa misingi kwa jina la Yesu, nabomoa misingi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nakomboa eneo langu la biashara, eneo langu la kampuni, eneo langu la ofisi, nalikomboa leo kwa damu ya Yesu. Sadaka yoyote iliyotolewa naivuruga leo kwa damu ya Yesu. Kila uovu uliowekwa kama msingi wa eneo langu la kazi zangu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja misingi yote ya uharibifu, ya magonjwa, ya mauti, naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila msingi uliowekwa, umewekwa na babu, umewekwa na bibi, umewekwa na shangazi, leo ninauvunja, leo ninaupasua, leo ninaudondosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashambulia misingi, nashambulia misingi, nashambulia misingi ya kwenye eneo langu la biashara, eneo langu la kampuni, eneo langu lolote wameweka misingi mibaya bila mimi kujua. Leo ninaivunja, leo ninaivunja, leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Leo ninaivunja, leo ninaivunja kwa damu ya Yesu. Vunja. Haya, endelea kuomba sasa. Wewe unajua eneo lako la biashara, wewe unajua kwenye familia, wewe unajua unachokipitia. Kuna msingi umewekwa pale, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa msingi ule, bomoa, bomoa, bomoa msingi wa eneo lolote la maisha yako unaokuvuta nyuma, unaokunyima mwendo, unaokunyima hatua, hauoni mafanikio, hauoni baraka, kumbe ni msingi umewekwa na adui. Bomoa kwa jina la Yesu, bomoa juu ya watoto wako, bomoa juu ya kazi yako.
Kila msingi uliowekwa kwa damu ya mwana-kondoo, kila msingi uliowekwa kwa ajili ya kuharibu familia yako, kwa ajili ya kuharibu watoto wako, kwa damu ya mwana-kondoo inaharibu kila kwenye ulimwengu wa giza katika jina la Yesu. Ninaupangua kwa jina la Yesu, napangua kwa jina la Yesu kila mashetani waliokaa kwenye haina misingi katika jina la Yesu. Enyi mashetani mliokaa kuimarisha misingi ya giza katika jina la Yesu, haina mamlaka juu yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Kila misingi iliyojengwa ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili wangu, jina Yesu, maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa kwa mamlaka ya jina Yesu. Nang'oa kila pando, nang'oa kila msingi, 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 msingi wa uharibifu uliojengwa ndani yangu, uliojengwa kwa watoto wangu, uliojengwa kwenye biashara yangu, uliojengwa kwenye huduma yangu, kwa damu ya mwana-kondoo naung'oa kwa jina Yesu, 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 naubomoa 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 kwa jina Yesu. Huo msingi uliojengwa, msingi wa hasara, msingi wa hasara, naubomoa kwa jina Yesu, naubomoa kwa jina Yesu, naulipua kwa jina Yesu, naulipua kwa jina Yesu, naulipua kwa jina Yesu. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, msingi ulipojengwa, iwe kwenye anga, iwe kwenye bahari, iwe nchi kavu, kwa jina la Yesu naubomoa msingi wa uharibifu uliojengwa kwa watoto wangu, uliojengwa kwenye floor yangu, kuanzia sasa sambaratika, sambaratika, sambaratika. Umekuja kwa njia moja, sambaratika kwa njia saba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naamuru sasa, mashariki, magharibi, kusini, popote pale msingi ulipowekwa, msingi wa mateso, msingi wa mateso, naiyeyusha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila mahali ambapo wametengeneza agano la mauti, kwa jina la Yesu naliamuru sasa lianze kuanguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote pale walipokaa makaburini, wakatengeneza agano, wakatengeneza kiapo, kuanzia sasa na kiagiza hicho kiapo.
Msingi wa uharibifu kwenye familia yangu leo na uvunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakamata misingi yote ya uovu imewekwa na babu, imewekwa na bibi, imewekwa na ukoo, naipasua, naipasua, naipasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa leo, maisha yangu hayatamilikiwa na msingi wowote uliojaa laana, laana ya ukoo, naivunja, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu. Nashambulia leo misingi ya maagano, maagano ya mauti, maagano ya magonjwa, maagano ya maskini, maagano ya hasara, maagano ya nuksi. Nabomoa misingi kwa jina la Yesu, nabomoa misingi kwa damu ya Yesu. Mahali popote uzao wangu ulipounganishwa na hayo maagano, asubuhi ya leo navunja maagano ya misingi mibaya. Leo ninavunja kwa jina la Yesu maagano yote ya misingi mibaya kwenye
Eneo langu la elimu, eneo langu la biashara, eneo langu la kazi, eneo la maisha yangu, nabomoa misingi ile katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Roho iliyonikamata kwa sababu ya misingi, naipiga hiyo roho. Piga, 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 piga kila roho inakushikilia wewe, imeweka misingi juu yako, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa hiyo roho, piga, shambulia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nabomoa misingi, misingi ya maagano, maagano ya mauti kabla wakati. Kumbe kuna mtu alimwaga damu, leo nipo kwenye shida. Kumbe kuna mtu aliomba uhai wa mtu, leo nipo kwenye shida. Naikamata misingi, naivunja vunja kwa jina la Yesu. Naikamata misingi kwenye ofisi yangu, naipasua kwa damu ya Yesu. Nakamata misingi kwenye kampuni yangu, vunja misingi ile kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Teketeza, teketeza kila msingi mbaya unakunyima hatua, hauoni faida, unakunyima hatua, huoni mafanikio. Wamemwaga damu pale, wameweka msingi mbaya pale, bomoa, sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa misingi, nabomoa maagano, nabomoa uchawi kwa jina la Yesu. Sambaratisha, sambaratisha kwa damu ya Yesu. Mahali popote maisha yako yalipounganishwa na msingi wote, anza kutoka hapo kwa jina la Yesu. Natoka na uzao wangu alipokaa kwenye misingi ya ukoo, misingi ya bomoa leo kwa damu ya Yesu. Umewekwa na mizimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakamata roho za mizimu, roho za mizimu waliotengeneza msingi, msingi wa magonjwa, msingi wa maskini, msingi wa madeni, msingi wa hasara, na upasua, na upasua, na upasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nashambulia mizimu walioweka msingi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba sasa, omba, piga msingi wote uliowekwa na mizimu ya ukoo wa baba, mizimu ya ukoo wa mama, mizimu ya familia, kule ulipooa, kule ulipoolewa, vunja kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu, endelea kuvunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Vunja hiyo misingi kwa jina la Yesu. Kila msingi uliojengwa kwenye nafsi yako, kila msingi uliojengwa kwenye damu yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila msingi uliojengwa kwenye vinasaba vya kuzaliwa kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sambaratisha kwa jina la Yesu. Huo msingi wa aibu uliotengenezeka, uliozaliwa nao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo msingi wa aibu uliozaliwa nao kwa mababu wa ukoo, kwa bibi wa ukoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na vunja kwa jina la Yesu, na vunja kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, bomoeni, bomoeni mpaka msingini mwao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami asubuhi ya leo nabomoa kwa jina la Yesu, navunja huo msingi, huo msingi wa kuzaliwa kuwa tasa, huo msingi wa kuzaliwa kuwa maskini uliojengwa na vinasaba vya familia, na usambaratisha, na usambaratisha, na usambaratisha, na usambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo umetokana na mateso kwenye maisha yangu alfajiri ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, navunja kwa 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 jina la Yesu, naongea kwa jina la Yesu, naongea na msingi, msingi wa upande mama yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ule msingi ambao nimezaliwa kwenye tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo msingi, huo msingi wa aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, neno la Mungu ni moto lao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na uachilia moto, na uachilia moto kwenye ardhi ya mama yangu, na achilia moto kwenye ardhi ya baba yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kilicho simama, kila kilicho hapa kupitia damu ya kuzaliwa kwangu kama msingi, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, natengua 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 kwa jina la Yesu. Kila kiapo cha msingi, kila kiapo cha msingi kilichowekwa kwenye damu ya baba yangu na mama yangu, nami nikarisi kuanzia sasa, hilo agano naliharibu, naliharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano la kutokufanya kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa amani. Ewe roho isiye sauti ya Bwana, achia moyo wangu, achia akili yangu, achia fahamu wangu, achia mafanikio yangu. Enyi misingi, achieni kumbukumbu zangu, achieni fikra zangu, achieni nafsi yangu kwa jina la Yesu, achieni elimu yangu, achieni hatua zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru sasa kujikomboa sasa, najikomboa, najikomboa kutoka kwenye misingi ya uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu, najikomboa kwa damu ya kondoo, mimi natoka. Naiachilia damu ya Yesu kwenye kila msingi mbaya uliowekwa na mtu yeyote. Leo nimeufuta kwa damu ya Yesu ule msingi mbaya uliowekwa na babu, Na mizimu nimeufuta kwa damu ya Yesu. Naisambaza damu ya Yesu Kristo juu ya kila msingi wa uovu kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta, na ufuta, na ufuta kila msingi mbaya uliowekwa na mtu yeyote. Kuanzia leo
Ni jambo.
Oh. Oh, simama msifu Bwana. Simama msifu Bwana. Simama msifu Bwana. Umeangusha msingi mbaya fulani. Cheza furahi mbele za Bwana. Yoyote aliyewekwa kwenye msingi wowote atakapotoa sadaka yake asirudishwe kwenye ule msingi tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Sadaka naitakasa, ninaibariki kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Karibu tumtolee Yesu sadaka. Kama kuna mtu upo na zaka au sadaka ya shukrani, nikuombe uinue zaka yako juu, inue sadaka yako juu niombee. Kama kuna mtu akuna yupo na zaka shukrani, inua juu niombee. Naomba sema tu pale ulipo niombee. Sema hapo ulipo niombee sadaka yako, shukrani yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako anayekutolea zaka, anayekutolea sadaka ya shukrani. Baba, ule msingi tuliobomoa usijengwe tena juu yake na mtu yoyote. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakemea kila msingi mbovu kwa mamlaka ya Kristo aliye hai. Yoyote alisimama mbele yako akaweka msingi juu ya watoto wako, msingi juu ya maisha yako, na tumia mamlaka ya Yesu Kristo na ufanye hiyo itakasike kuanzia sasa, ikampe mwanao kibali ulimwengu na ulimwengu wa mwili, na msingi mwingine wowote usijengwe na yoyote juu yake zaidi ya msingi wa Bwana Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo kwa damu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu. Na matangazo hapa kwa ajili ya ndoa. Hapa tunafungisha ndoa ndani ya kanisa letu. Natangaza tangazo la pili la ndoa kati ya Elisha Bwilukilo Lwamaembe na Esther Samuel. Hili ni tangazo la pili. Wiki iliyopita tangazo la kwanza. Ndoa yao itafungwa tarehe 17 mwezi wa 11. Baada ya Jumapili hiyo ile nyingine tutakuwa na ndoa hapa kanisani. Tangazo la pili pia ni la ndoa. Hii ndoa kati ya Mashaka Masunga, watakupa baadaye, Mashaka Masunga na Debora Mwenda.
Hii itafungwa katika kanisa la Christian Heritage Wazo. Debora ni binti yetu hapa kanisani, anatarajia kufunga ndoa na mchumba wake kwenye kanisa la Christian Heritage. Kwa hiyo sisi kama kanisa tuna wajibu wa kutangaza ndoa hii. Kwa yoyote mwenye kipingamizi au chochote, basi awaone wachungaji, taratibu zikiwa zitafuata. Lakini tangazo la pili kwa Debora Mwenda na tangazo la pili kwa Elisha Bwilukio. Elisha atafunga ndoa hapa na Debora atafunga ndoa kule kwenye kanisa la Christian Heritage Wazo. Mungu awabariki sana. Kesho Jumatatu saa 11:30 tutakuwa na maombi hapa kanisani. Saa 11:30 alfajiri hapa kanisani tutakuwa na maombi saa 11 alfajiri. Karibu tuombe pamoja. Lakini Jumatano na Ijumaa ibada itaendelea jioni. Na wale ambao baada ya muda mchache mtumishi wa Mungu Prophet Peter Elliot atakuwa na ibada live hapa. Naona media wanapanga mipango, mtandao kae vizuri ili Prophet baadaye aweze kuingia kwenye saa 5 kwa ajili ya ibada. Kwa wewe ambaye unatamani kuwa kwenye ibada, baki. Wewe ambaye una nafasi, karibu kwenye ibada. Mtumishi wa Mungu ataendelea na ibada hapa. Na yule ambaye wanajiandaa kwa ajili ya ibada hiyo, Mungu awabariki sana. Lakini Prophet atahudumu nasi tutakuwa hapa tukihudumu pamoja naye. Yeye akitokea kule alipo atatuhudumia. Na wale ambao wanataka wale watendakazi kwa ajili ya ibada hiyo, nikutane nao tena hapo ofisini, watendakazi kwa ajili ya ibada ya Prophet itakayoanza saa 5, basi nikutane nao hapo ofisini, ofisi ya chini hapo. Zaidi ya hayo, simama nikuage pale ulipo. Lakini kama una nafasi, kama una muda, ni jambo jema tukashiriki na mtumishi wa Mungu kwenye ibada hiyo ya pili. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninaomba Baba, neema yako inifunike. Ule msingi niliouvunja leo hautojengwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ule msingi niliouvunja kwenye eneo langu la biashara, kwenye eneo langu la kazi, kwenye familia yangu, hautojengwa tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kila msingi mbaya imevunjwa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Na ukabidhi kwa mikono ya Bwana.